Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwatal muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. In kullun illa kadhaba ar-rusula fahaqqa iqab. Wama yanzuru haula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Wama yanzuru haula'i, na hakuna wanachokisubiri hawa makafiri wa sasa, wanamaanishwa Makureishi waliokuwa wanamsumbua mtume pale Maka. Hakuna wanachokisubiri illa sayhatan wahidatan, isipokuwa wanasubiri saiha, baragumu lile la siku ya Kiyama. Ni kumaanisha muda walionao na Kiyama ni mdogo sana. Malaha min fawaq, ukelele huo hauna pumziko. Fawaq ni kufanya jambo alafu ukasita ukapozi kidogo kabla ya kurudia tena mara ya pili, ndo fawaq. Waqalu, na wanasema, rabbana ajjil lana qittana, Mola wetu sehemu yetu tupe kabisa, tupe haraka hapa hapa duniani, kabla yaumil hisab, kabla ya siku ya malipo, chetu tupe kabisa. Tunaondokea kwenye aya ya 16 leo, aya ya 15 tunaondokea hapo. Wama yanzuru haulai, hakuna wanachokisubiri hawa illa sayhatan wahidatan, isipokuwa wanasubiri ukelele mmoja wa baragumu la Kiyama. Wama yantadhiru haulai almushrikun, hakuna wanachokisubiri hawa washirikina, kufaru Maka, yani makafiri wa Maka, illa nafkhatun wahidatun yanfukhu fiha Israfilu fi suri fayas'aqun, wanasubiri upulizo mmoja wa Israfil atakaopuliza kwenye baragumu na watu wote wakazimika. Ma laha min fawaq, laisa laha min tawqifi wala tikrari. Suala hilo likija linakuja ghafla na haliji likarudiwa rudiwa. Yani fawaq ni kama mtu anayekama ng'ombe au ngamia, anakamata chuchu ile akavuta yakatoka maziwa, alafu lazima arudie tena. Au kakama kajaza chombo alichokuwa nacho, alafu akamwacha ndama wa yule ng'ombe anyonye kwanza, ili maziwa yajae tena. Sasa kitendo cha kukama alafu akaachia kidogo ndio inaitwa fawaqa. Fawaqa naqa ni kile kitendo cha mtu kukama ngamia wake, anataraji maziwa, anakamua, alafu anaachia, anarudia tena. Allah anatuambia zoezi la kiyama halina hata muda kama ule wa kusubiri, yani likija ndo limekuja tu ghafla, baghtatan. Qala Ibn Abbas, amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas, ma laha min ruju'in, ma laha min fawaqi, manake ma laha min ruju'in, likipigwa baragumu halitorudiwa tena, yani ni moja tu, hakuna la pili. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, inna hadhihi sayhatu, hakika ya ukelele huu uliotajwa hapa, idha jaat, utakapokuja, la tustakhar walau fatratan qasira, ukija hauna pause, hausitishwi hata kwa muda mfupi. Yani once likilia, yale yote yaliyotarajiwa mtayaona yanatendeka, halihitaji kurudiwa tena mara ya pili hata kwa muda mdogo. La tufattaru qasiratan miqdara fawaqa naqati, haliakhirishi hata kwa muda mfupi ule ambao mkamaji huwa anautumia kukamua mara moja na nyingine. Na hiyo fawaqa naqati hiya almasafatu baina alhalibataini, ni masafa baina ya mkamaji maziwa anayekamua mara mbili, baina ya mara ya kwanza na ya pili. Tajiu fi maw'idiha almuhaddad, upulizo huo au sauti hiyo itakuja kwa wakati wake uliopangwa, ni mara moja tu, hauna kurudiwa, kama Allah alivyosema kwenye sura nyingine, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Hili ni baragumu la kwanza la kufadhaika au kufariki viumbe wote walioko duniani. Likipigwa hilo, mtu mahala popote alipo ndo kamalizikia hapo. La yastati'una tawsiyatan, hawatakuwa na muda wa kupeana wasia, wala ila ahlihim yarji'un, wala hawatakuwa na muda wa kurudi makwao kwa watu wao. Kama uko baharini unavua, ndo unamalizia huko huko. Kama uko angani huko na mambo yako wewe rubani ya unani, unamalizia huko huko. Uko shambani, uko safarini, likipigwa baragumu shughuli zote ndo zinazimika papo hapo. Alladhi la yataqaddam wala yataakhar, au la yutaqaddam wala yutaakhar, halitakuja kabla ya wakati wake wala halitacheleweshwa baada ya wakati wake. Limeshaainishiwa wakati maalum, yani ukifika na zoezi hilo linafanyika. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, yuridu, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, annahu nafkhatun wahidatun fahasiba, ni upulizo mmoja tu basi, hautoongezwa. La thani wala taraddud, hauna rejeo la pili wala halitakaririwa mara zaidi ya hiyo moja. Sasa wanacheza na wakati ambao ni mfupi sana uliobakia. Wanapewa maagizo yenye manufaa nao wenyewe, bado wao wanafanya uzembe tu. Sasa wanasubiri final whistle, firimbi ya mwisho ikipulizwa, mtu akiwa kwenye matatizo yake anaondoka na matatizo yake mwenyewe. Fursa ndo hii wanaichezea na haitorudiwa mara ya pili. Waqalu, na wamesema Makureishi, rabbana ajil lana qittana qabla yaumi alhisab, Mola wetu Tuharakishie sisi sehemu yetu kabla ya hiyo siku ya hisabu. Wakala kufaru Makka, wamesema makafiri wa Makka, ala sabili listihzai wasukhriya, kwa njia ya kejeli, wanafanya maskhara, wanafikiri haya mambo ni jokes. Wanamwambia ajil lana ya rabbana nasibana min aladhab, ewe Mola wetu, hiyo adhabu anayotuahidi huyu mja wako huyu, hebu tuletee ni sehemu yake kabisa, sehemu yetu sisi tushushie kabisa hapa hapa duniani. Alladhi wa'adtahu lana, ambayo umetuahidi. Ni kama yale maneno waliyosema yakanukuliwa kwenye sura ya 8, Suratul Anfal. Wamekusanyika Makureshi uwanjani mchana kwenye hadhira kubwa ya watu kwa njia ya kumwambia au kuwaambia wafuasi wao Muhammad ni mwongo. Ndugu wananchi, si mmemsikia Muhammad asema Mungu wake yuko karibu? Ndiyo, tumemsikia. Si amesema akiombwa anajibu? Ndiyo, kasema. Sasa sisi tunamuomba hapa alafu watujibu. Akitujibu basi Muhammad atakuwa ni mkweli. Kama tunaloliomba halikujibiwa, eleweni Muhammad ni muongo. Unaona watu wanavyofanya kejeli, wanacheza kwenye anga sizo. Wakasema, Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Ewe Mola wetu, yani wanamuomba Mola wenyewe mwenyewe hasa. Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqa min indik, yani in kana ma yakuluhu Muhammadun haqqun min indik, kama anayotuambia Muhammad ni kweli yanatokana na wewe umemtuma. Faamtir alaina hijaratan min as-samai. Atizama chaguo hilo, ndo anaomba hapo. Kama anayosema Muhammad ni kweli, tunyeshee mvua ya mawe hapa hapa tulipo. Au itina biadhabin alim, au kama utaona si muafaka kuleta mvua ya mawe, tushushie adhabu yoyote mbaya yenye maumivu. Sasa walitegemea Allah awe na jazba kama wanavyokuwa nazo wao, aseme ala, mnanitania, ngoja ninaleta. Sasa maombi hayo hayakujibiwa, hakuleta mvua ya mawe wala hakuwaadhibu pale hadharani. Badala yake Allah akasema, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Sasa wewe na wafuasi wako mko hapa na wao ndo wako hapa, walitaka hilo jambo nilifanye hapa. Allah hakuwa mwenye kuwaadhibu ukiwa na wewe uko nao, hakuleta hapo adhabu. Na sababu ya pili, Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu kwa sababu wanasema mdomoni, nyoyoni wako vingine, wanaleta istighfari, sema Mola wetu usije ukaleta hapo, maana unajua anaweza, tunaomba hivi lakini usije ukaleta hiyo adhabu, tunakuomba msamaha tafadhali. Kwa hiyo hakuwaletea adhabu, lakini kwa mujibu wa walichokitoa kwenye audience wanamaanisha kumbe Mungu wa Muhammad hasikii kama anavyodai Muhammad, na hana uwezo wa kujibu kila analoombwa kama anavyosema Muhammad. Wao wakawa wamewini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hapelekeshwi na akili za viumbe wake, mwenyewe ana maamuzi yake. Kwa hiyo wamesema hawa makafiri wa Maka kwa njia ya istihzai, kejeli, maskhara, wamemwomba Allah waletee adhabu yao kabisa duniani kabla ya hiyo siku ya Kiyama.
Anachelewa sana. Ajil lana ya rabbana nasibana min al'adhabi alladhi wa'adtahu lana, ewe Mola wetu tupe sehemu ya hiyo adhabu uliyotuahidi kwa kupitia huyu mjumbe wako, kabla an yajia yaumul qiyama, kabla haijaja siku ya kiyama. In kana al-amru kama yaqulu Muhammadun, ikiwa ni kweli kama anavyosema Muhammad. Anatutishia adhabu, mbele kuna adhabu, kuna adhabu. Sasa kama kuna hiyo adhabu, hebu tuletee kidogo sehemu yake kabisa. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, wa innama qalu hadha ala sabili listihzai, wameyasema maneno haya kwa njia ya utani, istihzai, dharau, jeuri. Kaqauluhu ta'ala, ni kama maneno yake Allah aliyosema, wayastajilunaka biladhab, wanakuharakisha uwaletee adhabu, yani wanaharakisha adhabu waletewe haraka, kwenye aya ya 53 Suratul Ankabut. Allah akamwambia mtume wake baada ya yote simulizi za umma zilizopita, vitimbi vya watu wake Makureshi, Allah akamliwaza mtume wake kwa kumwambia isbir ala ma yaqulun, wewe vumilia, kuwa na tolerance kidogo. Isbir ala ma yaqulun, wavumilie kwenye wanayoyasema. Isbir ya Muhammadun ala takdhibihim, ewe Muhammad kuwa na subira kwenye kukadhibisha kwao. Umepewa jukumu la kusimamia maslahi ya watu, lakini hao wanaosimamiwa maslahi yao hawafahamu umuhimu wa hicho wanachoambiwa. Kwa hiyo kutumwa kazi alafu usipate matokeo chanya, inaudhi au inauma, kaambiwa avumilie. Isbir ala ma yaqulun, isbir ya Muhammadun ala takdhibihim, ewe Muhammad vumilia ukadhibishaji wao. Fa inna Allaha nasiruka alaihim, hakika Allah atakunusuru dhidi yao, hawawezi kukudhuru kwa lolote. Qala Sawi, mwanachuoni Sawi katika kutafsiri aya hii kasema, wa fihi tasliyatun lirasuli sallallahu alayhi wasallam wa tahdidun lilkufari. Maneno haya machache, ewe mja wangu subiri, kuwa na uvumilivu. Kwake yeye mtume ni taslia, analiwazwa na kupewa moyo. Kazi ngumu, lakini anaambiwa avumilie, ajikaze, asiyachukulie yale anayokutana nayo kwenye majukumu yake ya kazi akaona hii kazi inaelekea kunishinda. Vumilia tu. Na upande wa pili maneno hayo hayo tahdidu lilkufari, ni makamio kwa makafiri. Huyu aliyemtuma akamwambia asubiri. Sasa sijui subira hiyo tunapangiwa nini sisi tunaomsumbua. Kwa hiyo kauli fupi inafanya kazi pande zote mbili. Isbir ala ma yaqulun, hebu subiri, vumilia juu ya wanayoyasema. Wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab. Vumilia kwa wanayoyasema na kumbuka yaliyomfika mja wetu Daud. Na hii ni aina ya taslia, kuambiwa unapambana na makubwa, lakini hii ndo dasturi ya kazi hii. Wenzako nao niliyowatuma hawakusalimika na maudhi ya watu wao, lakini walivumilia mpaka hatimaye yakawa yale aliyotaka aliyewatuma, na wale wapinzani wao wakashindwa. Kwa hiyo na wewe vumilia, hii ndo sera ya kazi hii. Wadhkur abdana Dauda dhal aidi, hebu mkumbuke Mja wetu Daud dhal aidi, aliyekuwa amepewa nguvu na Allah, alikuwa na nguvu kubwa ya utawala. Ai, maana yake watadhakkar abdana Dauda, hebu kumbuka masomo tuliyokusimulia yanayohusiana na historia ya mja wetu Daudi. Hebu mkumbuke Daudi, mazingira yake ya kazi, kama niliyokutuma wewe na yeye nimemtuma. Kumbuka aliyopambana nayo. Tadhakkar abdana Dauda dhalika an-nabiyyu shakiru sabir. Daudi ni mja wetu, tumempa jukumu la utume, lakini alikuwa ni mtu mwenye shukurani na kwa hakika alikuwa ni mwenye subira. Kwa hiyo hebu iga kwa wenzako, kama walivyovumilia wenzako, na wewe vumilia. Jukumu hili lina changamoto zake, unapaswa uwe na ithibati. Kumbuka yaliyomkuta mja wetu Daudi. Dhal quwwati fi dini, alikuwa ni mwenye nguvu katika dini. Al-aidi ni nguvu, imani yake ilikuwa kubwa kwa Mola wake. Wal quwwati fil badani, na alafu Daudi alikuwa ana nguvu za kiwiliwili, alikuwa na uwezo mkubwa wa kustahimili maudhi na mateso aliyopambana nayo kwa watu. Faqad kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Katika nguvu zake za kiroho Daudi alikuwa maisha yake yote, umri mzima alioishi, nusu alifunga na nusu ndo alikula mchana. Bimaana alijiwekea utaratibu wa kufunga siku moja na siku ya pili yeye ndo anafuturu, umri wake wote. Yasumu yauman, siku moja anafunga, wa yaftiru yauman, na anafuturu siku moja. Hii ni kuonyesha nguvu yake upande wa kidini, upande wa kiroho. Wa kana yaqumu nisfa al-laili, pia alikuwa nusu ya usiku anasimama baina yake na Mola wake kwa ibada za usiku. Anafunga sana, anasimama usiku. Innahu awwab, hakika Daudi ni mja wetu aliyejirejeza kwa Mola wake. Yeye na Mola wake walikuwa ametengeneza ukaribu baina yake na Mola wake. Awwab ni mtu anayeelekea kwa Allah kila wakati. Inasimuliwa kwamba Nabii Daudi tangu wakati wa ujana wake, na mnafahamu historia yake, tangu alipokuwa barobaro alikuwa yumo katika jeshi la Talut, na yeye ndiye aliyetumiwa na Talut akapambanishwa na Jalut. Daudi akamuua Jalut. Wa atahu Allahu, Allah akampa an-nubuwata, utume, wal hikma, kampa elimu, wa allamahu mimma yasha, akamuelimisha mambo mbalimbali aliyotaka kumuelimisha. Kwa hiyo Daudi huyu aliomba kwa Mola wake akasema, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in, Mola wangu ninakuomba mambo manne, manne unipe, na ninajikinga kwako na mambo manne, haya manne uniepushe nayo. Nipe manne, niondoshee manne. Mambo manne aliyoyaomba Daudi, kwa sababu kasoma mazingira, akajua magumu atakayoyapitia. Uhalisia kila mtu anaujua mwenyewe kwenye maeneo yake anayoishi. Kwa hiyo Daudi kasema katika mambo aliyoyaomba kwa Mola wake, la kwanza akasema, as'aluka lisanan dhakira, ninakuomba Mola wangu unikirimu ulimi utakaokuwa unakutaja mara kwa mara. Ni mtu wa adhkari. Wa qalban khashia, La pili, naomba unipe moyo mnyenyekevu, moyo wangu usitumiwe na yoyote, utumike kwa ajili yako tu. Moyo wangu kwako uwe mnyenyekevu, utakalolitaka moyo wangu ukubaliane nalo. La tatu kaomba wabadanan ala albalai sabira, naomba unipe mwili utakaokuwa na tolerance kwenye majanga, maafa. Maana huyu askari kashiriki vita sana, na vita si lele mama. Unaingia kwenye ambush wakati mwingine ukakamatwa mateka, na wakikukamata mateka mashaka yake sio madogo. Kaomba apewe mwili wa kiaskari, sio mwili wa kiraia, utakuwa na uwezo wa kustahimili mikiki. Hayo mambo matatu hayo yako upande wa mwili wake. Na la nne akaomba wazaujatan, ninakuomba unikirimu mke kwenye maisha yangu. Ukinipa mke, unipe mke ambaye tuainuni ala umuri dini wa duniaya, mke atakayekuwa ni msaada kwangu, atanisaidia, atashirikiana na mimi kwenye mambo yangu ya dunia na mambo ya dini. Tukisema tunapiga kiamu laili, aseme mimi hayo mambo nimeyachoka bwana, nirudishe kwetu. Tukiingia kwenye mambo yangu ya dini akubaliane na mimi, na mambo yangu ya kidunia awe ni msaada, akubaliane na mimi. Ma Daudi alikuwa tajiri, mfanya biashara, anafanya kazi za mkono, sanaa, ni mfuo vyuma, mchongaji wa bidhaa za chuma. Kwa hiyo kaomba hivi vitu vinne katika maisha yake, ndivyo alivyotaka ajaliwe kuwa navyo. As'aluka lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa badanan ala albalai sabira wa zawjatan tu'inuni ala umuri dini wa dunyaya. Naomba ulimi utakaokutaja sana, unipe na moyo mnyenyekevu utakaokubaliana na maamuzi yako. Sisi mengi mambo ya Allah tunayakataa, saa hiyo ngumu kumeza, chana nayo. Yeye alitaka apewe moyo ambao lolote linalotoka kwa Allah moyo wake ukubaliane nalo. Wabadanan ala albalai sabira, unipe na mwili kwenye mabalaa utakaokuwa na uwezo wa kuvumilia. Na la nne, wa zawjatan tuinuni ala umuri dini wa dunyaya, naomba unikirimu mke katika waja wako hawa atakayekuwa kwangu ni msaada, ananisaidia kwenye mambo yangu ya dini na mambo yangu ya dunia pia. Na manne aliyojikinga nayo Daudi huyo kasema, a'udhu bika, ninajikinga kwako, an mali, na kupata mali, najikinga kwako na mali ambayo yakunu wabalan alayya wa yatamattau biha ghairi, najikinga kwako Mola wangu na kumiliki mali ambayo hatimaye kwangu mimi itakuwa ni maangamizi, lakini anastarehea mwingine. Yani unauza unga, bangi, unanyang'anya, unadhulumu, uongeze mali, halafu wewe unalimbikiza tu, akaunti yako inasoma tu benki, miji mali hata kuimaliza kutumia huwezi, bado unaongeza tu. Hii mali hii kwako wewe inakuwa ni wabalan, siku ukifumba jicho tu mali ile inakuangamiza. Wayatamatau biha ghairi, lakini waliorithi warithi wako ndo wanastarehea ile mali, wanafanya matumizi kwa sana tu. Wewe unachomeka, watu wanatumia ulivyowakusanyia kwa njia ndizo na sizo. Kajikinga na kupata utajiri ambao kwake yeye utamugharimu, apate utajiri ambao utakuwa kwake ni saada duniani na anakokwenda. La pili alilojikinga kasema, wa a'udhu bika min jarin su'in, najilinda kwako na jirani muovu, usije ukanipa jirani muovu.
Idha raa minni sharran adaha, anapoona shari kwangu anaitangaza, ananitangazia mabaya yangu. Wa idha raa minni khairan ankara, lakini anapoona kutoka kwangu kheri anachukia. Yani jirani asiyependa maendeleo yangu usinipe, jirani hasidi. Shari ndo anafurahia ikinifika, kheri inamchoma, inamuuma, anakasirika, anafanya namna gani vipi? Usinipe jirani mbaya kama huyo. Tatu, ukasema wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyida, najikinga kwako na kupata mtoto ambaye kwangu mimi atakuwa yeye ndo bwana. Yani mtu unapata mtoto halafu wewe kwa mwanao huna sehemu, yeye ndo anakupelekesha anavyotaka. Kajikinga na mtoto kama huyo. Na la nne, akarudi pale pale kwenye mke akasema, wa a'udhu bika min zawjatin, nani najikinga kwako na kupata mke tushayibuni qabla almashibi, usije ukanipa mke ambaye atanizeesha kabla ya siku zangu za kuzeeka kufika. Yaani unafanya mvi, una miaka 40 tu, huna support, huna ushirikiano na mke nyumbani, chochote unachomfanyia haridhiki. Wakati mwingine anakuwa ni kikwazo hata kwenye majukumu ya dini. Anasema kwa hilo nipe talaka yangu hivi, usije ukanipa mke ambaye hana ushirikiano. Kwa hiyo hii ndio wasifu wa Daudi, na Mtume anaambiwa katika wengi niliowatuma, angalia kwa mfano Daudi, mkumbuke Daudi. Wakana yaqumu nisfa al-laili, alikuwa anasimama kwa ibada za usiku nusu ya usiku. Innahu awwab, Daudi alikuwa ni mja anayerejea sana kwa Mola wake. Kathiru rujui wal inabati ila Allah, Daudi alikuwa ni mwingi wa kurejea na kujielekeza, kujinyenyekeza kwa Mola wake. Wal awwabu rujuu wal awwabu arrujau ila Allah. Awwab au awabin ni watu ambao wanaelekea kwa Mola wao kila wakati, wanajua wao wako chini ya uangalizi, Mola wetu anatuona. Kwa hiyo huyo hahitaji mawaidha mengi wala kugombwa kila wakati, anajichunga mwenyewe kwa sababu anajua mimi ninaonekanwa kila ninalolifanya. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye suratu Shuara ikaambiwa, watawakkal ala al-azizi rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, wewe mtegemee mwenye nguvu na mwenye rehema, Mola wako ambaye popote ulipo anakuona. Kwa hiyo usije ukaghafilika ukasema hapa niko faragha, nijisikie kidogo, nijipongeze. Mtegemee Mola wako ambaye yaraka hina taqumu, anakuona popote utakapokuwa upo unasimama au unasimamia mambo yako. Wataqallubaka fi sajidin, na anakuona jinsi unavyokuwa katika ibada, unavyowaongoza wenye kusali. Mtegemee Mola wako kila wakati. Kwa hiyo awabin ni watu wanaorudi kwa Allah, wanamtegemea, wanamuheshimu, wana maunganiko naye, wana mafungamano naye kila wakati. Qala Ibn Hayyan, mwanachuoni Ibn Hayyan amesema, lamma kanat maqalatul mushrikina taqtadi listikhfafi bid-din, kwa sababu yale maneno walioyasema washirikina yalikuwa yana maana ya kuidhalilisha dini. Amara taala nabiyahu bisabri, Allah amemwamrisha huyu mtume wake, hawa jamaa wamejipanga na hichi walichodhamiria ndicho tabia yao wanayofanya, wewe kuwa na subira. Hapa wewe dawa yako jipange, uvumilie, watafanya maudhi maudhi kadhaa, lakini wewe wala yasikushtue. Kuwa na msimamo, simama imara, ukabiliane na maudhi yao kwa kuwa na subira. Amara Allahu nabiyahu bisabri ala adhahum, Hapa Allah amemuamrisha yule anayeudhiwa, anaambia komaa, kuwa na uthubutu. Sio wadhibiti wenye kufanya maudhi, anamwambia anayeudhiwa kuwa na uvumilivu. Na nifahamu vizuri, subiri uvumilie kidogo maudhi yao. Wadhkur qasasan lianbiya lilanbiya, na halafu hebu soma katika simulizi au wahyi uliopewa, hebu nukuu kidogo wasifu wa maisha ya manabii niliyowatuma kama wewe, kama hao Daud, Suleiman, Ayub wa ghairuhum, wameorodheshwa kidogo hapo. Hebu mkumbuke fulani na majanga aliyopitia, lakini kafanya vizuri, kamalizia vizuri. Mkumbuke na fulani maafa yaliyomfika kwa jukumu hili hili la dini, lakini kasubiri, kamalizia vizuri. Mkumbuke na fulani. Kwa hivi visa anavyopewa vinamkitisha yeye katika imani na vinampa uthubutu, na ni aina ya kiliwazo, analiwazwa. Kazi uliopewa ni ngumu, lakini jipange kiume, vumilia. Hii ndo dasturi ya kazi hii. Akatajiwa visa vya hao manabii ka Daud, kama Daudi, wa Suleiman na Suleiman, wa Ayub wa ghairuhum, na wengineo. Wama arada lahum, na yale yaliyowatokezea kwenye majukumu yao ya kazi. Fasabaru hatta faraja Allahu anhum, walivumilia mpaka ukafika wakati Allah akawafariji. Walivumilia kwa muda mpaka ukafika wakati Allah akawafariji, akawaondoshea matatizo. Na wewe kwa sababu ya jukumu lilopewa huna budi kupitia changamoto hizo. Vumilia, ndo kazi yenyewe hii. Waulizeni majeshi, kasoma masomo ya juu yamempiga chenga, nenda jeshini, kaenda. Lakini ile kozi ya kutolewa uraia ukapewa ujeshi, iangalie kama hawakupendi vile, lakini ndo unatengenezwa uwe mtu wa aina fulani. Kwa hiyo na hawa nao pamoja na kwamba ni watukufu mbele ya Allah, lakini wanapitia machungu wakati mwingine. Ndo sunna ya Allah. Kaambiwa subiri, asubiri, vumilia, anavumilia. Na sisi ndo tunaambiwa hivyo. Tukitaka mafanikio, hakuna mafanikio yanayokuja bila ya shida kidogo. Kuna mwanachuoni mmoja katoa nasaha zake kwa njia ya ushairi, anawanasihi watu wawe na tabia ya kusoma, lakini kusoma kuna shida, kugumu. Kwa hiyo kaandika ubeti wake akasema, tamannaita an tusbiha faqihan munadhara au munadhira, tamannaita an tusbiha faqihan munadhira bighairi anai. Wewe unatamani siku moja upambazukiwe na siku uwe tayari una fiqhi, ushapewa elimu, unafutu masala. Utafikiaje makamu hayo pasi na kujisumbua kidogo kusoma? Kusoma ndiyo elimu, ni jambo lenye thamani kubwa, lakini mpaka kuipata elimu ina shida. Ndio hiyo ana falaisa iktisabu lmali biduni mashaqatin tahammaluha falilmu kaifa yakunu. Kuchuma mali tu kwenyewe hakupatikani bila ya mashaka kukutana nayo kwenye kutafuta mali. Elimu je, inakuwaje? Na kutafuta elimu ni kazi ngumu kuliko kutafuta mali. Maana kutafuta mali unatafuta na huku una starehe ndani yake. Unaweza na kuanza mtaji mdogo ukahangaika sana, lakini Allah akikubariki mtaji unakuwa mpaka unafikia mahala unachukua mzigo unaipa kampuni ya usafirishaji, wewe mwenyewe unapanda ndege, huna hata mkoba wa mkononi. Kwa raha zako unakula kiyoyozi, unakwenda kusubiri mzigo wako utafika tarehe fulani, raha mustarehe. Unatafuta mali, lakini wakati mwingine ndani ya kutafuta kwako mali kuna na starehe ndani yake, una enjoy. Lakini elimu haina enjoyment. Unataka tu ifike elimu, siku moja uwe msomi.
Wakati hutaki hata kutenga dakika 30 kukaa darasani ukajifunza, au kwenda library ukasoma, ukatumia wakati wako, akili yako. Ije tu yenyewe elimu? Haiji, lazima uhangaike. Falaisa iktisabu mali, haikuwa kuchuma mali hakupatikani biduni mashakatin tahammaluha, pasi na mashaka kupambana nayo. Mali huwezi kuipata kama hukupitia machungu kidogo. Falilmu kaifa yakunu, je, elimu utaipataje bila ya kujisumbua kidogo? Kama una lengo la kupata kheri, hakuna kheri inayokuja bila ya matatizo. Tunakaa na dada zetu, mama zetu, wake zetu, akiolewa haraka jambo linalokuja akilini mwake anataka mtoto, na kama kakaa miaka miwili hajapata, anakusikitikia wewe mumewe, kama wewe ndo unaimtia yule mtoto. Mimi naona haya, wenzangu fulani na fulani wameolewa juzi tu baada yangu washazaa, mimi nina mwaka wa 3 sijapata mtoto, nataka mtoto. Sasa mimi ninaweza uwezo wa kutengeneza mtoto? Anamtamani, lakini ikitokezea kampata, angalia uchungu wake siku ya kuzaa leba kule. Sio mchezo kupata mtoto. Utafikiri huyu akitoka hapa leo hatoi tena huyu, anavyouma. Lakini mwenyewe akishapata kwa raha zake anabimba kitoto chake, lakini kapitia machungu. Kwa hiyo shida ndiyo inayozaa kheri. Kheri yoyote inazalikana kutokana na shida. Alkhairu kaminun min asharri, kheri huwa inazalikana ndani ya sharishari hizi, na kheri inakuwemo humo humo. Inna ma'al usri yusra. Wasarat aqibatuhum ahsanu aqiba, hawa wenzio walipitia machungu, lakini mwisho wa machungu waliopitia ulikuwa ni mwisho mzuri. Walifurahi, walifarijika baadaye tangu hapa duniani, lakini faraja ya uhakika ya milele itapatikana akhera. Hapa sio mahala pa kustarehe. Chapa kazi, vumilia matatizo. Fakadhalika anta, kama unavyosoma vituko vilivyowapata wenzio Muhammad, na wewe ni hivyo hivyo. Fakadhalika anta, na wewe ni hivyo hivyo. Tasbir, vumilia. Wayaulu amraka ila ahsani maali, ukivumilia shida chache za muda mfupi, jambo lako litaenda kwenye matokeo mazuri muda sio mrefu. Lakini hii njia hii ngumu ni lazima ipitwe. Vumilia. Sio kwamba Allah hana uwezo wa kudhibiti maadui wa mtume wake, la, wakati mwingine hata mtume naye hufikwa na magumu, na lugha ya Allah ndo kama yeye anaambia subiri, vumilia, muda mchache tu faraja itakuja. Kwa hiyo mtume kapitia machungu miaka 13 ya kazi Maka ilikuwa migumu mno, lakini alikuja kufarijika baadaye, baada ya hijra. Hata na huko baada ya hijra hakukaa kwa utulivu, maana watu huko huko walikuwa wamemwandama. Inna sakharna aljibala ma'ahu, katika stori ya Daudi anasimuliwa Mtume Muhammad, wadhkur abdana Daud, hebu kumbuka mja wetu Daud. Dhal aidi, aliyekuwa na nguvu ya kiimani na mambo mengine ya kiutendaji. Innahu awwab, Daudi alikuwa ni mja mwenye kujielekeza kwa Mola wake. Inna sakharna aljibala ma'ahu, sisi tuliidhalilisha milima pamoja naye. Daudi kadhalilishiwa milima, kalainishiwa chuma, shaba na vitu vingine katika maadini ya ardhi, anasarifu anavyotaka. Sakharna aljibala ma'ahu, tumeisakhirisha milima pamoja naye. Yusabbihna bilashi wal ishraq, milima inamsabihi Mwenyezi Mungu pamoja na tasbihi za Daud kutwa nzima, all day long, bilashi wal ishraq, jioni mpaka asubuhi, asubuhi mpaka jioni.
Sakharna aljibala lidauda, tuliisakhirisha milima kwa Daud. Tusabbihu mahu, milima inaleta pamoja naye tasbihi. Daudi akileta adhkar na viumbe wengine, milima, ndege wanaitikia pamoja naye adhkar. Dunia kama ilikuwa iko pamoja naye kwa uwezo wa Allah, inampa msaada. Fil masai wa sabahi, jioni na asubuhi, yeye kajielekeza kwa Allah, Allah akamsakhirishia kila kitu cha dunia hii. Wa tasbihu aljibali haqiqatun, na milima hii kutoa tasbihi ni jambo la uhakika. Allah amesema wa kullun qad alima salatahu wa tasbiha, kila kiumbe nilichokiumba kinafahamu namna ya kumsabihi Allah na namna ya kusali kwa ajili ya Allah. Kila kiumbe kina majukumu yake ya kiibada, lakini nyinyi walakin la tafqahuna tasbihahum, hamfahamu viumbe vingine vinamsabihi vipi Allah, lakini ni hakika viumbe vyote alivyoviumba Allah vina namna ya kueleweshwa kumtambua muumba wao. Tunaojitia hamnazo ni sisi tu thakalaini, binadamu na majini. Wewe unajisikia uko huru kufanya kile roho inapenda. Viumbe vingine haviko hivyo, vina uhakika wa kuwa na mawasiliano na mahusiano mema na muumba wao. Wa kana mu'jizatan li Daudi alayhi salam kama qala ta'ala. Tasbihi ya milima ilikuwa ni muujiza katika miujiza aliyopewa Daud alayhi salatu wassalam. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, enyi milima yote ya ardhi yangu hapo, nyenyekeeni katika adhkari pamoja na Daudi, na enyi ndege wote wa eneo hilo nyenyekeeni pamoja na Daudi kwa Mola wenu. Milima, ndege iko pamoja na Daudi, hata akifanya mambo yake ya kiibada ya tasbih. Wa tayra mahshuratan kullu lahu awwab, hata na makundi mbalimbali ya ndege yamekusanywa na kuunganishwa na Daudi. Vyote viumbe hivi ni vyenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wanadamu ndo waharibifu, tunoharibu ecosystem, lakini Allah katika kuumba kwake kaweka nidhamu ya hali ya juu. Sisi tulopewa jukumu la tuloitwa makhalifa, tunazembea kwenye jukumu tulilopewa, na aina yoyote ya uzembe tunayoifanya tuna create uharibifu, tunatengeneza inconvenience, kama Allah alivyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, hujitokeza maharibiko, ufisadi unadhihiri kuanzia nchi kavu kwenye land, hata baharini pia kwenye maji. Nyinyi mna notice wakati mwingine mambo hayaendi sawa, naona hapa kidogo mambo yameharibika, hayako sawa. Lakini maharibiko yatakayojitokeza nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nas, ni kwa sababu ya kilichochumwa na mikono ya watu. Watu ndo wanatengeneza matatizo. Wakiondoka kwenye majukumu waliopewa, athari ya kuacha kwao tu majukumu kwa kiwango kile kile walichoacha, ndipo inatokea maharibiko. Wewe hata kama umekabidhiwa chungu cha chai, hakikisha hiyo chai ikichemka basi epua. Wewe unaacha na unaongeza moto mpaka inaungua, maana ndiyo maji, lakini chai pia huungua. Uzembe tu wa dakika 5 za kuacha moto umezidi, muda umeongezeka, chai haiwi nzuri. Kwa hiyo na lolote katika dunia hii tutakaloona lina aina fulani ya maharibiko, kuna uzembe wa wanadamu umefanyika mahala ukatengeneza maharibiko hayo.
Dhahara alfasad, hujitokeza maharibiko, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nasi, ni kwa sababu ya makosa yanayochumwa na mikono ya watu. Mikono hutajwa kwa sababu ndio inayoshika ikapiga, ndio inayotenda. Kwa hiyo sisi ndio tunasababisha. Lakini Allah anasema uwezo wa kufanya, nyinyi mkiharibu patengenezeke haraka haraka. Anao uwezo huo, lakini huuacha ule uharibifu, muone na nyinyi athari yake. Liudhiqahum ba'd alladhi amilu, ule uharibifu unajitokeza wakauona wanadamu, ili waonje wenyewe baadhi ya natija ya makosa walioyafanya, wajue tuliharibu pale, ndo maafa haya yakatokezea, tulikosea lile, madhara yake ndo yamekuwa haya. Anatufunza kwa vitendo Allah sometimes. Na sababu ya pili kuacha ufisadi udhihiri, la'allahum yarji'un, watakapojua tumekosea kwa sababu fulani, wajirudi, warekebishike, wafate utaratibu. Si inafahamika hiyo? Hata wewe mwenyewe kwenye mwili wako unaweza ukafanya matatizo yakaja yakatokeza madhara baada yake. Wewe ulisababisha, hukufata sharti fulani, umeacha utaratibu fulani, ukatengeneza tatizo fulani, Allah akaliachia likakuwa mpaka taathira yake ukaiona, ili utakapoona taathira ya jambo hili ni sababu fulani, urudie kwake, utubu, uombe msamaha, ujirekebishe. Na yeye tu ndo anayeweza kukusamehe makosa, yeye ndo anaweza kukirekebisha kilichoharibika, yeye ndo anaweza kila kitu. Ujue mimi ni makhluk na yuko Khaliq wangu, hajanitelekeza, hajaniacha nifanye mambo mwenyewe peke yangu, kanipa utaratibu, lazima ni uheshimu. Ndo maana yake. Kwa hiyo Daudi amepewa neema hizo. Viumbe wengine wametiishwa washirikiane na yeye katika masala ya taa, wameelekezwa kumjua Allah. Wasakharna lahu tayra, tumemsakhirishia Daudi ndege. Ndege hawa viumbe wanaoruka. Majmu'atun ilayhi, wamekusanywa na kuelekezwa kwake. Tusabbihu ma'ahu, wanasabihi kwa jina la Allah pamoja na Daudi. Kullu min aljibali wat-tayri, viumbe vyote hivi milima na ndege, raji'an ila ta'atihi ta'ala, vinarejea kwenye kumtii Mola wake Allah mtukufu, na vinafanya hivyo bitasbihi wa taqdisi, vinamsabihi Allah, vinamtakasa Allah. Hamnazo ni sisi tu binadamu na majini, athaqalaini, ambao sisi ndo tumeitwa makhalifa. Moto na pepo umeumbwa kwa ajili yetu, na siku ya kiyama tumeandaliwa sisi, au ndege, milima na vitu vingine wala havimo. Sisi wenye majukumu mazito ndo tunajitia hamnazo, tunatoka kwenye uwajibikaji, tunavunja taratibu, tunatengeneza destruction kila siku. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, kanat at-tayru tusabbihu tasbihahu, ndege walikuwa wanaleta tasbihi zao, watarji'u bitarji'i, na wanarejea kwa kurejea kwake. Daudi akileta tasbih, ndege nao kama wanakaririshwa, milima nayo kama inakaririshwa. Anachofanya Daud na viumbe vingine vinamsupport. Idha marra bihi tayru wa huwa sabihun fil hawai, ndege wakipita kwenye eneo alilo Daudi, wanasikia Daudi anapoleta adhkari, wanakariri adhkari na wao ndege wakiwa hewani. Fasami'ahu yatarannam biqiraati zabur, ndege nao wanasikika wakitoa sauti wanapomsikia Daudi anasoma Zaburi. Sisi tumepewa Qur'ani, lakini Qur'ani kwa hakika ikipata msomaji na kama unaielewa unapata raha.
Inaingia moyoni kabisa, na halafu inakuondoa ulipo, inakupeleka mbali. Yaani unasomewa aya za peponi ukahisi yale mazingira ya peponi kama ndo uko nayo. Qur'ani inakupa visa vya hawa watu wa zamani na yaliyojiri kwao, basi unatengeneza ile picha kama na wewe uliishi kwenye maeneo hayo sometimes. Kwa hiyo na yeye alikuwa ana sauti nzuri Daudi ya kusoma kitabu chake alichopewa cha Zaburi. Akikaa mahala anasoma Zaburi, basi na viumbe wengine wote wana recall kiraa chake. Yaqifu fil hawai wa yusabbihu ma'ahu, ndege huwa wanasimama angani, wanazunguka zunguka, wanaleta zile tasbihi au kisomo pamoja na Daudi alayhi salam. Wakadhalika aljibalu shamikhatin, hata na milima nayo iliyokitishwa juu ya ardhi inasikia sauti ya Daud, nayo ina repeat maneno ya adhkari anayoyasema Daudi. Milima nayo ambayo imekitishwa juu ya ardhi, kana tarji'u mahu wa tusabbihu tab'an lahu, ilikuwa inakariri maneno anayoyasema Daudi na inaleta tasbihi kama anavyoleta Daudi. Qala Qatadatun, Qatada amesema awabun, awab ai maana yake mutiu, ni mtiifu. Awab ai maana yake mutiun, ni mtiifu. Daudi ni mtiifu na viumbe vingine viko kwenye taa pamoja na taa ya Daudi. Washadadna lahu mulkahu, na tumeutia nguvu ufalme wake. Tumemtilia nguvu Daudi kwenye ufalme wake. Daudi alikuwa ni mfalme, ana dola kubwa tu. Na Daudi pia alikuwa ni mtu aliyepewa kipaji cha utajiri, kafundishwa sanaa hiyo ya uhunzi, akawa anafanya kazi mbalimbali, bidhaa za kijeshi, silaha, dirai na vitu vingine muhimu, anauza, anapata riziki ya jasho la mkono wake mwenyewe. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mfalme kisiasa, yeye alikuwa ni mfalme mwenye nchi kubwa tu, alikuwa na jeshi imara. Na kidini alikuwa ni mtume, ni nabii wa Allah. Halafu kiuchumi pia alipewa utajiri, alikuwa yuko well off. Ni nadra kukuta mtu karundikiwa neema nyingi kwa mpigo mtu mmoja. Daudi kapewa hizo. Washadadna mulkahu, tulimtilia nguvu ufalme wake, yani qawaina mulkahu, tumemtilia nguvu ufalme wake. Wathabbitnahu bilhaibati wanusrati wa kathrati ljunudi, tumempambia ufalme wake. Ulikuwa dola yake ni dola yenye heshima, inaogopewa. Halafu tulimpa nguvu kwa kuwashinda maadui zake. Si kama naye alikuwa hana maadui, lakini alikuwa dola yake ina nguvu, maadui wote Allah akawazalilisha. Wa kathratil junudi, alafu Daudi alikuwa na majeshi mengi, dola yake ilikuwa imara. Na hizo ndo nguvu za kijeshi, za kisiasa, za kiuchumi. Alikuwa yuko vizuri Daudi. Wa atainahu alhikma, alafu Daudi tumempa hikma. Hikma ni elimu. Kwenye fani zake hizo anazotamalaki nazo, alikuwa ni mweledi kwenye kila nyanja. Daudi alayhi salam mwerevu sana wa masala ya kiutawala. Kwenye maidani ya vita usipime, yeye ndo kaondokea huko tangu udogo wake, mpiganaji. Mambo ya masala ya hukumu, yeye ndo kadhi, kwa sababu ndo anateremshiwa sharia. Alikuwa yuko vizuri Daudi. Wa atainahu alhikma, tumempa hikma, yani atainahu nubuwata walfahma walisabata fil umuri. Tulimpa Daudi utume, tukampa fahamu, alikuwa na akili nzuri, halafu alikuwa ni mtu mwenye kusibu kwenye kupangilia mambo yake mbalimbali.
Yawe ya kisiasa, ya kijeshi, ya kitaaluma, ya kiutawala, ya nini, alikuwa yuko vizuri Daudi. Kapewa fadhila hizo na Mola wake. Jengine alilopewa, wa fasla alkhitabi, alikuwa ni fasaha wa kusema. Akisema leo ninahutubia taifa au ninakwenda kuongea na wananchi wa jimbo fulani, wanajua hapa kaja mtu kazungumza, jamaa yuko vizuri. Wa fasla alkhitabi ay alkalamu almubin, tumempa uwezo wa kupresenti maneno yake, fasaha wa kusema, mweledi wa lugha yake, alladhi yafahamuhu man yukhatibu bihi, alikuwa ujumbe anaofikisha unaeleweka kwa anaosema nao. Akikusudia kusema na watu wanamfahamu nini kakusudia. Yaani hii ni vipaji vya Allah. Mwingine anaweza kuwa ni mtu anaitwa profesa, ana elimu ya chuo kikuu, lakini akienda kwao au sehemu isiyokuwa ya kwao, watu waseme kaja profesa, hebu tunufaike naye, mzee, hebu tuambie chochote kwenye fani yako au kwenye jambo fulani, kasomea. Lakini atasimama aseme, watu waseme wala hatukumuelewa. Ana elimu kubwa, lakini kakosa hiyo faslul khitab, kuwasilisha kitu kikaeleweka kwenye akili za wengine. Wengine wanakuwa wameshindwa, wamenyimika uwezo huu. Kwa hiyo Daudi alikuwa kakamilika nyanja zote, na hivi ndivyo Mola wake alivyomsifu. Anasifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Mujahidun, amesema mwanawachuoni Mujahid, yani anakusudia isabatul qada'i wa fahmihi, alikuwa akikaa kwenye mahakama akitoa maamuzi ya kesi anasibu, ni muadilifu, anatenda haki, anakwenda kwa mujibu wa sheria. Akisimama kwenye masala ya kuongea na wananchi, anazungumzia jambo fulani, anaeleweka, mambo yananyooka baada ya kutoa maelekezo. Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema albayanu alfasil baina alhaqi walbatil. Qurtubi anasema fasl alkhitab albayanu alfasil, alikuwa ni mpambanuzi mzuri wa kutenganisha baina alhaqi walbatil, baina ya kweli na uongo, haki na batil. Akiwaelekeza wanaoelekezwa wanafahamu kilichoelekezwa, hichi ndicho na fanyeni bidii kukitekeleza, hichi sicho, sitaki nikione. Watu wananyoka, wanaendana na maelekezo yake. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kana mulku Daudi qawiya, ufalme wa Daudi ulikuwa ni ufalme wenye nguvu. Azizan, ndio hiyo hiyo, quwwa ni nguvu na izza ni nguvu. Utatofautisha mwenyewe tu baina ya izza na quwwa. Quwwa inakuja katika mambo ya mada na izza inakuwa ni masala ya hisia au ya maana. Wakana, na alikuwa Daudi yuwaswisuhu, wakana, na alikuwa Daudi yasusuhu bilhikma walhazmi maa, anawatawala watu wake kisiasa. Yasusu manake ni ule uongozi, administration yake. Anatawala Daudi kwa hikma kubwa, na alikuwa maamuzi yake thabiti, mara zote akielekeza jambo limenyooka kwenye maslaha. Daudi alikuwa huyo. Wayaqta wayajzim bira'yin, alikuwa anakata maamuzi na maamuzi yake yanakuwa ni ya msingi, anapatia. La taraddadu fihi, hana kurudia rudia, alikosea samanini, tufanye hivi. Akitoa agizo linaendana moja kwa moja na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuwa ni mwenye kusibu anapotoa maamuzi, ma'al hikmati wal quwwa. Anafanya hivyo kielimu Na kwa nguvu yake aliyonayo katika kusimamia mambo. Wadhalika ghayatul kamali fil hukmi wa sultan, huu ni upeo wa juu wa ukamilifu katika masala yake ya kiutawala na nguvu za kuendesha dola. Alikuwa Daudi yuko vizuri. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Kesho inshallah darsa ijayo kama tutakuwa hai, maana anything can happen at any time. Hatuna mwenye dhamana hata dakika 5 zijazo. Naweza kuondoka hapa mwasia ustazi katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ili tuliweke mbele, tusilisahau. Itatupa moyo wa kutumia huu muda tulionao, kama baadaye tutaondoka tufanye vizuri. Tunaweka hapo. Kesho tutakuja kusoma mtihani aliyopewa Daudi, pamoja na sifa alizosifiwa, uzuri wa utendaji wake wa majukumu, lakini pia na hao wakubwa nao walikuwa wanapewa mitihani na Allah. Kwa hiyo tunakabiliana hapo mbele na aya zinazofuata mtihani aliyopewa Daudi na Mola wake. Wa ala hadha alqadri yakifu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina swali nimeulizwa hapa. Muulizaji anasema ni zipi adabu za kuzingatia kabla ya kuomba dua, yani kabla ya kuomba dua, adabu za kuzingatia. Adabu za kuzingatia ni jipange mwenyewe tu, ujue unamuomba nani na nini unamuomba, na unapoomba uwe una uhakika unayemuomba anakusikia na atakujibu unaloomba. Vikorombwezo au vipambo vya maombi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi huwa anasali rakaa mbili, halafu aidha ndani ya sala anaomba shida yake mahala muwafaka, kama kwenye sijida au baada ya salamu, au akishamaliza sala ndio hiyo baada ya salamu anaomba baada ya kutanguliza rakaa mbili, anasali halafu ndo anamuomba Mola wake. Lakini kuna mambo mengine yako mwenyewe ya chapchapu, unatakiwa uwe na ikhlasi nia, halafu umuelekee Allah kwa kumsabihi, kumuhimidia, halafu ukishamaliza maombi yako unamswalia Mtume na umemaliza. Hizo ndo taratibu. Ukurupuki tu ukasema nipe kama unamuamrisha. Hata malaika tumeambiwa wanamsabihi Allah kabla hawajasema jambo, kabla hawajadai jambo, sema subhanaka allahumma wa bihamdika, halafu ndo wanasema wanalolitaka. Kwa hiyo ni ikhlasi nia na ujue unayemuomba ni nani. Hizo ndo taratibu za kuomba. Unaweza ukamuomba kwa kupitia sala na unaweza ukamuomba bila ya kusali, lakini utaratibu ulete zile adabu za kuomba. Introduction, umhimidie Allah, umsalie Mtume, alafu uombe shida yako na umalizie vizuri kwa kumsalia Mtume vile vile. Wallahu a'lam.